Waziri Biteko ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa soko kuu la dhahabu wilayani Chato lililopo eneo la Buseresere, na kuongeza kuwa endapo wachimbaji na wafanyabiashara wa dhahabu wakifuata utaratibu huo, serikali haitapoteza mapato yake kupitia sekta ya madini.
Haiwezekani watu wamewekeza pesa zao halafu tunawachelewesha kuwapatia leseni. Ndani ya kipindi kisichozidi wiki moja. RMO huko wapi mzee? Huyo bwana Mapunda. Wote wenye leseni, wenye mitambo ya kuchenjua madini, ndani ya wiki moja wawe wamepatiwa leseni zao. Na hili kwa kweli mimi sitanii. Ndani ya wiki moja kila mwenye vat leaching au amepata leseni, kila mwenye elution plant au amepata leseni. Yako mambo madogo madogo, mara oh, hapo kuna leseni ya mtu huwezi, yule mwenye leseni mwenyewe kwa kuwa hajawahi kupaendeleza, acha huyu naye aenjoy kuweka plant yake, watu wafanye kazi ya kuzalisha.
Wachimbaji wa madini ya dhahabu wameiomba serikali kuwapatia vifaa vya kisasa vya kuchimbia ili kuondokana na zana duni wanazotumia kwa sasa ili kuzalisha dhahabu kwa wingi.
Wachimbaji huku hatuna vifaa, hatuna maeskaveta, na nyie ushindi mnauona na pesa hizo zipo. Sasa kwa hizo fedha mnaweza kufanyia uchaguzi, msitupe tukanunulia magreda huku.
Hata gramu moja au nusu gramu tunahakikisha inakwenda kwenye soko halali, na si kwenda kwenye soko halali, ni pamoja na kulipa zile kodi stahiki.
Hadi sasa mkoa wa Geita umefikisha masoko 8 ya dhahabu na yanazalisha kilo 500 za dhahabu kwa mwezi, na hivyo kuifanya serikali kunufaika na kodi ya bilioni 3.5 kwa mwezi. Esther Sumira, Azam News.